Shule ya msingi tunataka ipate madawati. Leo tulikuwa kukimbia mbio kwa ajili ya kutafuta pesa kwa ajili ya shughuli hii. Hatuna shughuli nyingine zaidi ya hii, kuhakikisha watoto wetu wanakaa sehemu nzuri wakiwa wanasoma. Nero oye! Mapambano oye! Tulianzia Isyesye na kwenyewe tunaendelea na hapa tunaendelea na tutaenda kwingine. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo sasa kabla sijakabidhi madawati pamoja na wageni nilionao, kwa niaba yao wageni, na hapa ameongea Mheshimiwa Diwani, kwa niaba yetu viongozi wote mlioko hapa, mtuwie radhi, ni kwa ajili ya nafasi, ndio maana hatujatoa nafasi kwa watu wengine kuongea.
Tulia, kwanza kabisa nakushukuru sana sana, na niongee ukweli kabisa, sisi kama vijana unatuinspire sana, unatufunza ni namna gani tunapaswa kuwa tunapopata nafasi, tusizitumie kiubinafsi, bali tutumie katika kuhakikisha na wengine pia wanafaidi hizo nafasi, kwa sababu tunaamini nafasi anatutengenezea Mwenyezi Mungu, lakini anatupa kwa sababu tuweze kuwawezesha na wengine. Nikupongeze kwa juhudi hii uliyoifanya, na mimi kiukweli imeniinspire sana, na kwa sababu nimesikia pale wanasema dawati moja 35,000, mimi nitachangia madawati 100 milioni 3,500,000. Au najua katika sehemu za shule zijue sehemu gani itafaa, lakini pia tutachangia pia na mifuko ya simenti ili bajeti milioni 5 na maana milioni 1,500,000.
Asante.
Mifuko mingapi tunapata pale?
Kama 100.
Na hiyo.
Mifuko 100. Asante sana.
Mheshimiwa, sisi tunakupongeza sana, na kikubwa ni kuambie, unajua hakuna raha kama kumzungumzia mtu ambaye anafanya kweli matendo. Unajua ikiwa mtu afanye vitu alafu sisi tunakaa tunaongea tunaonekana kama yani hawa nao shobo. Mheshimiwa Tulia anaturahisishia kazi tunayoifanya, anafanya sisi tuone kweli yani nafasi aliyokuwa nayo sio bahati mbaya. Na pia tutoe wito kwa viongozi wengine, jamani, mambo kama haya na sisi tupo tunasupport mtu yote ambaye ana moyo wa kufanya haya mambo. Mheshimiwa Tulia, tunashukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Boni Fumbwe, swala liishe leo, sitaki zawadi za uongo.
Asante sana. Jamani, umesikia ama hujasikia huko?